9, mwanaume anayeshindwa kujizuia kumtamkia kila mwanamke kuwa anampenda. Nishaligusia hilo. Na jambo la 10, mwanaume ambaye ana tatizo la kutii na kuheshimu uongozi na mamlaka. Ni mtu ambaye kila mara anavunja sheria au taratibu zilizowekwa. Ogopa sana mwanaume kama huyo. Mwanaume ambaye haheshimu mchungaji, mwanaume ambaye haheshimu wazee wa kanisa, mwanaume ambaye haheshimu nani, yeye anamheshimu mchumba tu. Anamsikiza mchumba tu. Atakachosema mchumba anafuata. Atakachosema mchungaji afuate. Epuka, ogopa. Mwanaume mzuri ni yule ambaye yuko tayari kutii mamlaka iliyo juu yake. Mwanaume ni yule ambaye yuko tayari kutii uongozi wa kazini kwake, yuko tayari kutii uongozi wa kanisani kwake, yuko tayari kutii uongozi wa mtaani kwake. Ni mwanaume anayefaa kukuoa. Lakini mwanaume ambaye kila siku anapambana na mamlaka hafai. Maandiko yanasema kila mamlaka imewekwa na Mungu. Kwa hiyo be careful. Ukipata mwanaume wa jinsi hiyo atakusumbua. Atakusumbua. Na jambo la 11, fuatilia uone kama ni mtu mwenye kiu na shauku ya kukuona wewe mara kwa mara au kuwasiliana na wewe mara kwa mara. Fuatilia. Mtu ambaye anakupenda kwa kweli, kwa dhati, mara kwa mara atakuwa na shauku ya kutaka kukuona au kuwasiliana na wewe. Wako wachumba ambao ni wewe mpaka umwanze. Usipompigia simu ndio imetoka. Usipomsalimia ndio imetoka. Usipomtafuta ndio umetoka. Hana shauku. Hana kiu wala shauku ya kusema hivi mchumba wangu kaamkaje? Hivi mchumba wangu anaendeleaje? Hivi mchumba wangu tulikubali leo kufunga, alipata nafasi kweli ya kufunga? Hana hiyo time. Basi atakuwa shida sana, atakuwa mwiba kwenye ndoa. Kwa sababu ya ile kanuni nilikwambia, the maximum perfect marriage love ni 80%. Sasa huyu mtu ambaye sasa hivi ni mchumba wako tu, hana uwezo wa kuwasiliana na wewe, atakusumbua, na hiyo itakuwa ni shida. Tuko pamoja mpaka hapo? Pamoja na mambo mengine mengi, kuna nyingine hapa, fuatilia ujue kama, ugundue kama je, yupo tayari kukuelezea historia ya maisha yake ya nyuma, hata kama ni mbaya, au ni mtu anayekuficha. Mtu anayekupenda na mtu anayekufaa ni yule ambaye yuko tayari kukuelezea ukweli wa maisha yake. Vijana wengi na ambao wamesababisha ndoa zimeleta shida, wanajaribu kujivisha picha za watu wengine, kujifanya mambo safi wakati hana lolote. Kama nilivyosema asubuhi, be yourself. Vijana, kama una hela, usitafute kitu cha kuazima cha kwenda kuchumbia nacho. Usitafute viatu vya kuazima wala usitafute suti ya kuazima. Kama viatu vyako ni mayeboyebo na ndio unaenda kuchumbia, nenda na yeboyebo. Kama huna usafiri, usiende kuazima gari kwa watu ili uingie nalo kwa mchumba kutetemesha himaya. Waseme amako yetu tumepata mkwe. Tumepata mkwe. Kumbe huyu aliyekuja na gari amekuja na gari la kuazima na anakaa kwenye chumba cha rafiki yake. Be yourself. Eleza historia yako. Kama kuna mambo ya msingi ambayo mkeo mchumba anahitaji kujua, mweleze bila kuficha. Bwana, mimi kuna wakati kweli nilikuwa sijamjua bwana au nilidondoka, na watoto watatu hapa wako kwa bibi yao kule Sumbawanga. Sio unajifanya wewe kijana, mimi bikira, sijamjua mwanamke bado.
Wewe ndio utakuwa mchumba wangu wa kwanza, mke wangu wa kwanza. Na kule una watoto watatu. Ukishaoa tu vinaletwa pale nyumbani. Sasa bwana, tumekutunzia vya kutosha kwa sababu sasa hivi umeoa, basi watunzwe na mama yao. Mgogoro unaingia kwenye ndoa na unakuwa mkubwa na kuharibu ladha ya ndoa. Kwa hiyo speak the truth. Sema ukweli. Achilia historia yako kwa uwazi ili muhusika ajipime, kwa sababu uchumba sio ndoa. Kwenye uchumba unaruhusiwa kuacha, lakini usiwi kuacha ndoa. Ni heri uache mchumba kuliko kuacha ndoa. Ukimwacha mchumba ataumia kwa muda, baada ya muda atapona jeraha, maisha yataendelea, ataolewa na mwingine, ataoa mwingine. Lakini ukiingia kwenye ndoa ukakutana na jeraha kule ukaacha ndoa, inaacha alama na maumivu kwa mchumba, kwa mume, kwa mke, kwa watoto, kwa wazazi upande wa huku, kwa wazazi upande, wasama na ugomvi unakuwa mkubwa kwa sababu tu ya kitu kimoja, separation. Kwa hiyo zungumza historia yako kwa uwazi, alafu mtu akupime aamue kwamba huyu mimi nitaoana naye hivyo hivyo alivyo. Usiende na makeke. Just be yourself. Kama una kazi, sema niko na vibarua na nafanya kazi za kuchimba mashimo kule shimo la mchanga, ndo kazi zangu. So unauliza bwana, sasa kijana wewe kazi unafanya wapi? Kwa kweli nashukuru Mungu niko pale TRA pale makao makuu. Sema ukweli. Wewe unafanya kazi wapi? Kwa kweli niko pale nani? Uwanja airport. Niko pale mamlaka ya ndege. Watu wanajua wow, ofisa wa ndege. Kumbe ni yule mkokota vitololi vile anayebebea mizigo watu. Sema tu mimi nafanya kazi pale ya airport ya kubeba mizigo ya abiria na kuwapelekea kule nje na kukusanya vile vitololi na kuvirudisha pale. Give a clear picture. Ili mtu akiamua kukupenda anakupenda vile ulivyo. Asipende mtu mwingine alafu siku ya kuja kwenye ndoa anakutana kuja kuishi na mtu mwingine. Ili aamue kwamba niliyempenda kule ndo huyu huyu nimemkuta naye mpaka hapa na nitaendelea naye mpaka kule. Usilete picha za watu wawili. Kuna movie moja sijui kama kuna mtu ameshawahi kuiona, inaitwa Coming to America. Anybody? Coming to America. Kama hujaona hiyo movie, naomba tafuta kwenye store. Ina fundisho kubwa sana kwa vijana katika mambo ya ndoa. Inaitwa Coming to America. Ni movie imeigizwa na Wamarekani weusi, lakini wameigizia katika mazingira ya Afrika, ya kijana mtoto wa mfalme ambaye alichaguliwa mke na baba yake, kwa sababu mtoto wa mfalme anaoa mke kutokana na baba, ndio anatafuta nani anayeendana na level ya kifalme ndio mwanangu aoe. Lakini huyu kijana alikuwa anasema mimi natamani nipate mwanamke ambaye atanipenda mimi na sio kumpenda mtoto wa mfalme. Kwa sababu akishakuja na picha kwamba anaolewa na mtoto wa mfalme, hatanipenda mimi, atampenda mtoto wa mfalme. Na mimi ningetamani nipate mwanamke ambaye nitaishi naye akiwa amenipenda mimi na sio mtoto wa mfalme. There's a difference, kuna utofauti. Kwa hiyo baba alitafuta mke kwa sababu ya nguvu, ukiangalia ule movie, wakamlazimisha aoe. Siku ya harusi akajifanya kama amechanganyikiwa, amekuwa crazy kabla ndoa haijafungwa. Harusi ikavurugika, watu wakaanza kulia, akakimbizwa hospitali, akakaa kule, akasema mimi, akamwambia daktari nahitaji mapumziko mbali na hapa. Kwa hiyo haraka sana daktari akamwambia baba, huyu anatakiwa aende nje ya nchi ya mbali akapumzike. Baba akasema sawa, wapi unataka kwenda? Akasema naenda America, ndio maana imeitwa Coming to America. Akasema nataka kwenda Marekani. Kwa hiyo akapewa bodyguard wa kumsafirisha na hela na kila kitu, angalau akata miezi 6 atulize akili, afu ndo arudi kuendelea na harusi. Kwa hiyo alipofika kule nchi za nje, huyu kijana aliamua kutupa magoldies na kila kitu, yani akaenda mtaani ambako aliibiwa kila kitu, akarudi zero. Kwa hiyo akawa anaishi maisha ya magengeni ya kubangaiza uswahilini, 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 na baadaye alipata kazi ya kuwa mhudumu wa kusafisha, kupiga deki hotelini kwenye restaurant. Na hapo ndiko story inaanzia. Anatafuta mtu ambaye atampenda vile alivyo na sio kwa sababu ya mtoto wa.
Kwa hiyo watu waliokuwa wanamuona pale hotelini, hakuna mtu anayejua historia yake ya kule nyuma kwamba ni mtoto wa mfalme. Kila mtu alikuwa anasema mpiga deki. Mpiga deki. Na mshahara wake ulikuwa sio hela, ulikuwa ni chakula. Kwa hiyo anapiga deki, mwisho wa siku anapewa chakula, anakula, anatafuta kwa kulala uswahilini, kesho tena anakuja. Maisha ya kimaskini. Lakini ukifuatilia alikuja kupendana na mdada ambaye alikuwa ni mtoto kweli wa tajiri, lakini wazazi wakasema, wewe mwanetu, binti yetu, utaolewaje na lile kapulo? Kweli wewe ni wa kuoana na hadhi ya mtu anayepiga deki? Mpiga deki ndio kukuoa. Lakini yeye ndo akasema, mimi natafuta mtu ambaye atanipenda. Na huyu dada pamoja na kwamba ni mtoto wa tajiri, lakini yuko tayari kuolewa na mpiga deki asiye na mahali pa kulala. You see? Share your life, the real life of you. Ili mtu akiamua kukuoa au ukiamua kuolewa naye, ajue ninayemuoa ni fulani na sio tena kesho aikute picha nyingine. Kuna pointi zingine nimeziruka hapo, utazisoma mwenyewe kwa wakati wako. Lakini nataka nimalizie somo langu au siku yangu ya leo kwa kuongea na wadada, kuongea na mabinti. Mambo ya msingi ambayo mwanaume au kijana anahitaji kujua kuhusu mwanamke au binti. Vitu vya msingi sana vinavyofanyika katika maisha ya msichana ambavyo kijana unapaswa kujua, ili unapotafuta wa kuoa uzingatie vipengele hivi. Jambo la kwanza, msichana anayeweza kutoa tendo la ndoa kwa mvulana kwa sababu msichana anaweza kutoa tendo la ndoa kwa mvulana kwa sababu mbalimbali. Usije ukadhani eti kwa sababu msichana ametoa tendo la ndoa basi ndio anakupenda na ameonyesha upendo wake kwako. Msichana ana uwezo wa kutoa tendo la ndoa kwa sababu mbalimbali. Wako wanaotoa tendo la ndoa ili kupata mali za mvulana. Wako wanaokubali kufanya tendo la ndoa ili kumfanya mvulana asije kumwacha na kutafuta msichana mwingine. Wengine akishajua tu ameambukizwa HIV anatafuta mvulana ili na yeye aweze kumwambukiza kama njia ya kulipiza kisasi. Mwingine anakuwa amechoka kusubiria kuolewa, hivyo anatafuta mtu yeyote atakayempa ujauzito ili tu azae mtoto na kuendelea na maisha yake. Na mtoto huyo hata kama baba huyo hatakuwa na utayari wa kumtunza, yeye anawaza mtoto tu. Wako wadada kama sasa wanasema mimi sitaki kuolewa, mimi natafuta tu mwanaume anizalishe tu, hata kama hatamtunza mtoto, nizae tu mtoto wangu. Wengine inakuwa ni mambo ya kimapepo, kishirikina, anakuwa ana mikataba na maagano ya kishirikina. Anatakiwa apate mtu atakayefanya naye mapenzi ili kukidhi mahitaji na matakwa ya mikataba hiyo ya kimapepo. Kwa hiyo wavulana unapaswa kujua msichana ambaye yuko tayari kutoa tendo la ndoa, you don't know what is aim. What is the aim iliyo ndani mwake. Ana lengo gani na wewe? Sio upendo. Tendo la ndoa sio kipimo cha upendo.